KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na nafikiri sasa ni muda ule wa kwenda kugawa tuzo kwa wale ambao wanastahili baada ya kumaliza kile tulichokianzisha mashindano ya KASACO Cup raundi ya kwanza hapa Kigoma mjini, huku wakiibuka mabingwa Tanganyika Youth. Na hawa ndio waamuzi waliozisimamia zile sheria 17 za mchezo wa fainali, wakiongozwa na Khadija kama mwamuzi wa kati, Isa Simba akiwa kama official. Ndio hawa waamuzi wanne, na watakuwa ndio watu wa kwanza kuvalishwa zile medali, ishara ya kutoa heshima kwao. Naipokea vyema Khadija ambaye ndiye mwamuzi aliyezisimamia zile sheria 17 za mchezo wa fainali ndani ya zile dakika 90 za maangamizi mpaka kuna mikwaju ya penalty. Lakini pia anaonekana hapa alikuwa ni msaidizi wake line 1, yes, ambaye pia alikuwa msaidizi katika hali ya kusimamia zile sheria 17 kwa kupokea medali ya kwake. Betrida ambaye pia ni msaidizi wa Khadija katika kutafsiri zile sheria 17 alikuwa ni line 2 na pokea medali ya kwake, na huyo ni official Isa Simba ambaye ndo alikuwa kwenye meza la uamuzi akitoa mwongozo kwa kuvaa medali ya kwake. Na nafikiri sasa waamuzi ambao walizisimamia sheria 17 za mchezo wa fainali Tanganyika Youth dhidi ya Mwanga City wamevishwa zile medali, na huyu umeonapo hapo ndo mwenyekiti wa wilaya ya Uvinza na yuko hapa kwa ajili ya kutoa tuzo kwa timu yenye nidhamu ya mashindano haya ya KASACO Cup. Kigoma Ujiji ndio timu yenye nidhamu na wapo hapa kwa ajili ya kuja kuchukua tuzo au zawadi kwa kuwa na nidhamu. Kigoma Ujiji wanahitajika kuja kupokea zawadi kwa kuwa timu yenye nidhamu kwenye mashindano haya ya KASACO Cup round ya kwanza, na wanaweza kupokea tuzo ya timu yenye nidhamu ni kama mwakilishi, na ndio maana unamwona amevalia uzi wa KASACO, si rasmi wa timu hiyo, badala yake ni baada ya timu hiyo kosa kutokea, yeye ndo mwakilishi tu kwa ajili ya kukabidhiwa tuzo, lakini bado taratibu zingine zinaendelea. Ni tuzo ya mchezaji bora chipukizi akitokea Tanganyika Youth, anakuja kupokea tuzo. Haruna ni kuja kupokea tuzo. Haruna kuja kupokea tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa mashindano ya KASACO Cup raundi ya kwanza hapa Kigoma. Haruna mchezaji chipukizi anayepokea tuzo ya mchezaji bora chipukizi, kwenda kupokea tuzo yake mchezaji bora chipukizi Haruna. Na kweli kazi yake tumeishuhudia, kazi yake tumeiona. Chukua trophy ya mchezaji bora chipukizi, kumbukumbu zinahifadhiwa. Nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwa mwamuzi bora, mwamuzi bora wa mashindano ya KASACO Media Cup ni Khadija, ambaye pia leo tumemshuhudia akizisimamia zile sheria 17 ndani ya mchezo huu wa fainali na kuzisimamia vyema kabisa, huku akisubiri mtu ambaye amepewa wadhifa wa kuja kutoa tuzo hiyo ya mwamuzi bora wa mashindano ya KASACO Media Cup, Khadija, binti ambaye ni maridadi kabisa kwenye kuzisimamia zile sheria 17. Pokea tuzo kutoka kwa mtu aliyepewa wadhifa huo wa kusimamia tuzo hii ya mwamuzi bora. Golikipa bora pia anakwenda kupokea tuzo yake. Golikipa bora ni Emmanuel. Emmanuel, golikipa bora kutoka pale Mwanga City.
Tumeshuhudia kazi yake bora kabisa. Emmanuel amechukua tuzo ya golikipa bora na trofi yake ya mkono wa dhahabu, huku kwenda kuchukua picha ya kumbukumbu kwa ajili ya maisha haya hayajirudii tena. Kumbukumbu zinahifadhiwa. Emmanuel golikipa bora wa mashindano. Na mchezaji bora wa mashindano ya KASACO Media Cup ni Doto Benson, kijana mdogo kweli, kwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya KASACO Media 2025. Bado ni mchanga lakini tayari ameanza kukusanya tuzo zake Doto Benson. Hata hivyo alikichafua ndani ya zile dakika 90 kwenda kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Tuzo ya heshima kwake Doto Benson, 19 mgongoni. Na ni nafasi ya kwenda kutoa tuzo ya mfungaji bora Songoro, akitokea pale Gungu Rangers. Songoro mfungaji bora wa mashindano ya KASACO Media Cup round ya kwanza hapa Kigoma 2025. Picha ya kumbukumbu inahifadhiwa. Chukua tuzo ya mfungaji bora, kiatu cha dhahabu. Kocha bora ni kutoka Tanganyika Youth, Samuel, kocha bora akisubiriwa kuja kupokea tuzo ya kocha bora ni kutoka pale Tanganyika Youth. Kocha bora katika nafasi ya kwenda kuchukua tuzo, anaonekana kijana kweli, Bisho kwenda kuchukua tuzo, ya kocha bora kutoka Tanganyika Youth. Pewa bahasha, pewa bahasha la kwake, maisha mengine yaendelee kutoka pale Tanganyika Youth, ambaye pia ndio mshindi wa taji la KASACO Media Cup. Ni zawadi ya mshindi wa tatu na kwenda kutolewa, kwenda kupokea zawadi ya mshindi wa tatu na bahasha hii hapa, kwenda kupokea bahasha na kulikagua kama kile kilichoahidiwa kwa washindi wote ndio kile ambacho pia na wao walikipata kulingana na namna yao na eneo ambalo waliweza kushinda.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.